Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ALIKIBA, Niffer na Mange wa Kimambi. Moja ya video ambayo ALIKIBA ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo nadhani walikuwa sehemu wanaenjoy maisha, walikuwa kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya rafiki yake na ALIKIBA. ALIKIBA ameweza kuiposti video hii kwenye ukurasa wake wa Snapchat, akaandika happy birthday my friend my brother. Lakini video hiyo bana imekuja ikapostiwa na Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akasema kwamba ALIKIBA na Niffer wanaswa chimbo pamoja usiku wa leo. Unaambiwa ALIKIBA na Niffer wamenaswa chimbo, wamenaswa chimbo usiku wa leo. Usiku wa jana unaambiwa ALIKIBA na Niffer walifanya ya kwao. Penzi limekuwa moto kweli kweli. Mwanaume huyu hana msimamo. Oh, unaambiwa mwanaume huyu hana msimamo. Anapalilia hawala, unaambiwa anapalilia hawala, alafu mke wake anakonda. Unaambiwa anampa vitamu hawala, alafu mke wake ni kama vile amemwachaniza. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi baada tu ya kuiposti moja ya video hii hapa, ambayo na mimi nimependa nikusogezee. Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Mange wa Kimambi anakuambia wawili hawa walinaswa chimbo wakifanya ya kwao. Walikuwa kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya rafiki yake na ALIKIBA, walienjoy kweli kweli. Lakini ujumbe ambao ameuandika dada wa taifa ni kama ni anasema kwamba ALIKIBA anampalilia hawala alafu anamwacha mke wake aendelee kukonda. Moja ya vitu ambavyo Mange Kimambi anataka kutoka kwa ALIKIBA, kama ni kweli ALIKIBA amemchoka mke wake, ni kama kweli ALIKIBA hamtaki mke wake, basi ampe talaka. Ni kama bado anampenda, basi akamwombe msamaha, yaishe na maisha mengine yaendelee. Sasa baada ya Mange wa Kimambi kuposti moja ya posti hiyo, wadau mbalimbali wamekuja kaendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba dada wa taifa wewe kiboko kweli, eti mwanaume hana msimamo huyu, anapalilia hawala mke anakonda, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema dada umeongea kwa uchungu sana. Dada wa taifa ameonekana anaongea kwa uchungu sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani hujui kuwa wengi ni hivyo? Kwani wewe hujui kwamba wengi ni hivyo, huwa wanapenda kupalilia, wanapalilia mahawala alafu wake zao wanawaacha waendelee kupauka na kukonda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha uongo jamani, acha uongo hata kama unatafuta pesa. Hapo umemwona ALIKIBA kweli au kwa sababu ameposti? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiba ndo kavaa kikofia cha mzee Makoti, ni cheke tu. Lakini Ali yupo wapi jamani hapo? Lakini mbona sio ALIKIBA tena jamani? Lakini kiboko huyo wapi tena huyo? Lakini huyu dem naye hana misimamo kabisa. Niffer hana misimamo kabisa. Kafanya nini tena Niffer jamani? Amekuweje mpaka mnaanza kumuita hana misimamo jamani? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mimi paka nimuone ALIKIBA ndo nitakomenti, eti kisa ALIKIBA kaposti tu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mimi ndo simjui ALIKIBA au ndo macho yangu ndo yananisaliti, maana simuoni ALIKIBA hapo. Lakini huyu akaja akasema kwamba huoni Snapchat ni ya ALIKIBA mwenzetu na sauti yake inasikika kabisa jamani. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimeangalia mara mbili mbili hadi nimefikinya hadi macho, simuoni ALIKIBA au mimi na wewe tunakula sana maharage. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli maana hatuoni kabisa jamani.
Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi nataka niwaone pamoja kwa kweli ndo niamini. Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, yupo hapo kwa pembeni ndo anarekodi. Jamani, ALIKIBA yupo hapo kwa pembeni ndio anarekodi, ndo uandike kwa hasira na wewe. Huyu hapa akaja akaandika anasema ndo uandike kwa hasira, kisha kaeka emoji za kucheka. Umenichekesha kwa kweli. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa maharage yamekosea nini jamani hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mmewashwa na kujipostisha huko. Dada naye akikosaga habari huwa anaanza tu kutulisha matango pori. Unaambiwa Mange wa Kimambi akikosa habari huwa anaanza kutulisha matango pori. Moja ya post ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, nadhani nafikiria umeitazama hapo moja ya video hiyo. Hebu andika maoni yako hapo chini alichokiandika Mange Kimambi na wadau mbalimbali ambacho anaendelea kuzungumza kwenye viwanja vya komenti. Asante.